Tutakusupport. Kwa hiyo pointi yangu ya saba ni kwamba ni lazima tujifunze kuishi vizuri na watu. Maana haujui Mungu anamtumia nani kama daraja la wewe ili ufike mahala. Yaani Mungu, tunaposema kwamba Mungu anatubariki, Mungu anatuvusha katika viwango. Sina pesa, Mungu ataachilia pesa. Inawezekana kweli huo muujiza kwamba ukalala hauna pesa ukazikuta ndani, japo sio rahisi. Kwa hiyo kuna muda hauna pesa, yaani unashangaa kuna mtu ameguswa tu. Sikio unawaza utakula nini, utafanya nini. Yaani Mungu anamtuma mtu tu. Hodi kwema, afu mtu ambaye hata humfahamu. Samani, nina ujumbe wako, nina huu hapa mzigo. Nafsi yangu imenisuta kuleta kwako. Nimekosa amani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe ushuhuda. Kipindi fulani niliwahi kupita kwenye changamoto ya pesa ya kujikimu nikiwa chuo. Na wakati huo sponsor wangu alikuwa ni Mama Kingston. Kwa wakati huo alikuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo baada ya kulipia ada nikiwa jiji la Dar es Salaam nikakosa pesa kabisa. Na bahati mbaya au bahati nzuri wakati fulani maisha ya wanachuo ni ya maigizo. Kwa hiyo unaweza ukatupia suti ukapiga tai afu huna hata mia. Safi. Sema ile jamaa lenyewe. Na wadada bahati mbaya kikuona tu ile jamaa kumbe huna lolote, huna hata mia mfukoni. Kwa bwana siku hiyo sio hadithi, ni ukweli kabisa. Nilikuwa na shilingi senti ya 200. Sio 2000, 200. Na wakati huo sina unga, sina mboga. Nina gesi. Alafu gesi yenyewe sio ya kwangu, ni ya kuazima. Asubuhi nina kipindi, nikajiandaa vizuri, nikavaa vizuri, nikapiga suti yangu, nikaweka tai vizuri. Sema hapa nikikutana na mtu ajui kama sina hata 100. Nikaenda chuo. Kwa wale wanaopajua Dar es Salaam, nilikuwa naishi Kikoma Chungwa hapa polisi hapa Ubesa hapo. Alafu nilikuwa nasoma chuo cha Wasibu TIA pale. Kwa hiyo nilitembea taratibu nikaambaa pembezoni mwa barabara nikaingia chuo. Kipindi nafika chuo kwenye geti, kwenye lango la kuingilia chuoni pale, huwa vyuo vingi vilivyoendelea kuna muda wengine ni biashara watazifanya, lakini wengine ni wahitaji kweli. Kwa hiyo kuna ombaomba huwa wengi wanaketi pale wanasubiria, jua wana vyuo bumu sijui nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimepita pale taratibu ninakwenda, jamaa mmoja akaning'ang'ania mguu. Yaani sio kuniomba tena, ananilazimisha. Hapo wakati huo mimi nimedhamiria kwamba hii siku ya leo ninafunga kwa lazima, na ninafunga kwa sababu hakuna chochote huko. Kwa hiyo ninaenda asubuhi, nitarudi jioni. Maana sina nitakachorudi kukifanya huku nyumbani, maana hakuna chochote. Ile jamaa likaning'ang'ania. Vuta mguu. Kaondoka. Nilikuwa na vipindi viwili, nikaingia kwenye kipindi. Lecture kapiga. Hakuna hata moja nililodaka. Sema hii ni balaa. Yaani hata kimoja sikushika. Sasa hii shida nini? Pesa sina, chakula sina, na nimetoka nje. Nimeambulia tu suti nimeovaa. Kwa hiyo tukatoka hapo, tukaenda kwenye Kimbweta kwa ajili ya kupitia pitia. Pitia pitia, fundishwa fundishwa, hamna kitu. Sasa hii ishakuwa balaa. At the first time ninaisikia sauti, ni wito ambao sijawahi kusikia. Nikashikwa na mtetemeko sio kwa wa kawaida. Nikasikia sauti inaniambia hiyo pesa sio ya kwako, irudishe Mahala anapotakiwa kwenda. Sema hapa kama ni imani, hapa tunakimbiana, hakuna, haiwezekani. Siendi. Yaani mimi ndo na hii. Hiyo pesa ulio nayo sio ya kwako, ipeleke. Kwa mara ya kwanza ninaenda kutoa sadaka ninalia, alafu ni shilingi 200. Alafu ushuhudie sasa Mungu alivyo wa ajabu. Matendo yake hayaelezeki. Baada ya kuikabidhi ile shilingi 200, nilivyorudi tu, nilivyogeuka tu na kurudi, nikapata amani moyoni. Nilivyorudi kukaa kwenye kimbweta, sijafundishwa na mtu yeyote, kupitia tu zile nanilii. Yaani nikaelewa mno mpaka watu nikaanza kuwafundisha kwa kipindi nilipita empty. Kuingia kwenye kipindi cha pili nikasema hivi kipindi cha pili kitakuwa kama cha kwanza. Kipindi kikaisha vizuri. Sema yes. Hapa na mimi leo nimesoma. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi ninaitoa ile sadaka, nikamwambia Mungu hii sadaka siitoi kama ninaitupa. Ninainenea kupitia hii sadaka, ninahitaji nikakuone. Nimekaa, ilivyofika jioni nikarudi nyumbani. Nilikuwa nimepanga hosteli za mtaani. Ninarudi ninaimba taratibu. Kuna wimbo mmoja unasema, usiponibariki siwezi kwenda. So mwimbaji sio mtaalamu sana ila hivyo yani. Kwa nimefika ile ninavuka geti la kuingia hostel, nikasikia message nyingi sana zinafuatana. Sasa Voda wasumbufu hao. Kaingia nikafungua chumba changu, nikaweka begi langu, nikawasha PC, nikafungulia mziki mkubwa sana. Wakati huo nilikuwa nina upload, nilikuwa nina YouTube video channel, na hiyo kitu nilikujaga kuiachilia. Kipindi hicho nimekaa sasa hostel kwenye double decker juu. Nikapiga hiyo ngoma nikalia, yani yes. Baadaye ninakuja kusema amina baada ya maombi, nikatulia sema sasa hapa nianze kuwatafuta wadau hapa, nianze kuchati sasa. Kushika simu, aisee nilikutana na muujiza mkubwa sana. Kutoka kwenye shilingi 200 nikaa na almost kama 400,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikakuta Mama Kingston kanitumia, mzee wangu kanitumia. Nina mzee wangu mkubwa ni Profesa Yudizi Mpale, sijai kumtafuta, akatuma, baadaye akanipigia simu, mwanangu kuna kidogo nimeachilia, si umekiona? Kwa hiyo kuna muda hata kama tuna uhitaji, hata kama hatujamuomba Mungu, Mungu anatambua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu gani ambacho nazungumza na wewe kwenye habari ya pointi hii ya 7? Ishi vizuri na watu. Hakuna mtaji mkubwa kama watu. Yaani can you imagine kwamba umepatwa na changamoto kwa sababu unaishi na watu vizuri, umekwama, una shida ya shilingi 500,000, 400,000. Yaani kuna mtu unaenda kumpigia wewe akwambia haina shida, nitumie namba nikutumia. Kwa sio kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vitu ambavyo ni vya kweli kabisa. Na nakumbuka kipindi kuna muda ulifika nikakwama. Kuna changamoto moja ilitokea baada ya mke wangu kujifungua. Tukapata changamoto ya kwenye upande wa unyonyeshaji, maziwa yakawa hayapo. Kwa hiyo kapiga hesabu ile 35,000 kila wiki. Alafu wakati huo ni jobless. Lakini kwa sababu nimeishi vizuri na watu, yaani kuna watu sikuhangaika kabisa. Pia bwana nina shida ya kiasi fulani. Blaza wewe kabisa hamna shida. Yaani muda huo pesa inaingia afu unakaa unajitafakari hivi mimi nimempa nini Mungu? Ni kwa nini inakuwa hivi kwangu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo ibilisi alitamani waibike, uzalaulike, lakini kwa sababu umeishi vizuri na watu, Mungu anakuinulia neema ya wale watu unaoishi nao vizuri, wanakuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Kama unanielewa punga mkono namna hii.
Amen.
Tunakwenda kumalizia pointi ya 8. Katika njia na katika mapito ni lazima tuwe wavumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama ungekuwa ni prime minister, ungekuwa ni nani, yaani hakuna mtu ambaye hapitii changamoto.
Yes.
Kwa hiyo nina uhakika kama ukimuuliza ndugu yako hapo unaokaa naye, yeye mwenyewe amewahi kupitia changamoto. Na kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu wenye dhambi, hiyo kitu ni continuous. Kwa hiyo leo utaketi kwenye neema, kesho kuna changamoto itatokea, si kesho itakuwa hivi. Haijalishi kwamba unapopitia hiyo changamoto ukate tamaa, upoteze kila kitu, ni lazima ujifunze kuwa mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Utakapovumilia ndipo utakapo yaona mema ya nchi. Na kuna muda, haijalishi umesimama kiroho kwa namna gani, kuna muda lazima upitie changamoto. Na kuna changamoto nyingine ambazo Mungu anaziruhusu ili kukupandisha viwango vingine, kukutoa hapo. Kuna muda anaruhusu changamoto ili kukupima wewe ni wake kweli. Kwa hiyo ukikata tamaa, huwezi kufika. Tunajifunza kwa nani? Tunajifunza kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani kuna muda unatembea kwenye neema na mkondo wa baraka fulani mpaka watu wanakuogopa, unatisha. Na shetani anapojaribu kuja anakuta kuna ngome ambayo haiingiliki. Kwa kuna muda, kwa sababu ni kipimo, Mungu anaamua kuachilia. Sema Bwana, nimekuruhusu, nenda kafanye yote unayotaka, ila nafsi yake tu iache. Tunajifunza kwa yule Bwana. Tunakuja kuona hata kama kipindi hicho sasa na mke wake walisimama kwenye madhabahu wakala kiapo cha kufa na kuzikana. Tunaona mke wake kuna namna alimkana, akamwambia Bwana, hii ni too much baba, mkufuru Mungu.
Pumzike.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tunakuja kuona kwamba ni nini hicho Mungu alikuwa anajivunia yeye. Kwa hiyo licha ya vitu vyote, thamani, mali, nyumba, watoto viliondoka, lakini baada ya kipimo kuisha, kwa sababu shetani alienda kujaribu na akashindwa, licha ya mapele, majipu aliyoachilia, yule jamaa alisimama. Na to the end tunaona kwamba alirejeshewa zaidi ya vile vitu vilivyopotea. Kwa hiyo isifike hatua ukajikatia tamaa kulingana na ugumu na pito unaloishi. Yamkini wakati huu ulio nao ndio unamalizia jaribu lilonalo, alafu kesho Mungu anakuweka katika viwango. Kwa hiyo ni ajabu sana kama kesho tu ndipo unafika Kanani ya kwako, alafu leo unakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima tujifunze kuwa wavumilivu. Mathayo sura ya 10 mstari wa 22.
Neno la Mungu linasema, na nanyi mtakuwa mkichukizwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuwe wavumilivu.
Na imani kwamba tumetoka shule ambazo tumetukanwa, wewe ni kilaza, hautofanikiwa na nini. Kama ukiyashika yale maneno, safari yako inaishia pale. Lakini wale wote waliokubali kuvumilia, tunakuja kuona kuna namna waliwa prove wrong juu ya semi walizokuwa wakizitoa. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe kisa cha mwalimu mmoja alikuwa anatushuhudia. Alikuwa kama sio headmaster, alikuwa ni mwalimu fulani fulani hivi mwenye cheo sekondari kipindi hicho. Akatokea jamaa mmoja ambaye ameishi kwa tabu na kusoma ni kwa tabu. Kwa hiyo hata ule uwezo wa kununua daftari ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo alikuwa anaishi kwa kuomba. Bwana wewe daftari lako limebakiza peji ngapi hapa, hebu sababu kwenu kuna hivyo yani. Kiatu anakisikia kwa watu. Kwa mtu amepiga kiatu, amekinunua hicho, amepiga miaka miwili kisole imeachama hivyo, sasa bwana hichi naenda kutupa. Bwana hicho niachie ndugu yangu. Hivyo yani. Kwa hivyo hivyo sasa amesoma mpaka anamaliza. Lilikuwa ni bango kwake kwa huyo mkuu. Na wewe mpumbavu sana wewe. Wewe unadhani utapata yeye kama ya kwangu niliyopata wewe? Darasa nzima na kuangalia kama kituko. Unadhani utafaulu? Hivyo mfuta maliza. Hivyo kwa maisha yake akawa ni mtu wa kusimangwa. Lakini yule jamaa, na kisa chake nilikipenda kwa sababu kupitia zile kejeli na yale matusi zilimpa nguvu ya kusimama na kutamani kuthibitisha kwamba alichokuwa anakizungumza sio sahihi. Kwa at the end wanamaliza shule, yule jamaa akawa ni miongoni mwa watu watatu bora waliofanya vizuri wakaiheshimisha shule. Yule mwalimu akashangaa. Baada ya hapo, kulingana na ufaulu aliyoupata, ikawa rahisi sana kwenda kidato cha tano. Kidato cha tano na cha sita akajitolea mbunge kumsapoti.
Wow. Wow.
Akamaliza vizuri. Alivyomaliza kidato cha tano na cha sita, kuna taasisi moja inaitwa Young Lives Tanzania, inajikita kwenye issue za kuwarejesha vijana kwa Yesu. Ikamchukua yule jamaa ikamsupport. Ikamwambia, bwana, hauhitaji kuomba mkopo. Tutakusapoti kwenye upande wa ada na pesa ya kujikimu mpaka utakapomaliza. Yule bwana akasoma, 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 akamaliza, akaenda vizuri sana. And at the end anamaliza chuo, hakuwa na muda wa kusubiri. Amemaliza muda huo huo akaingia kwenye system. Akawa ni daktari mkoa fulani. Ikaja ikatokea changamoto baada ya miaka kadhaa kupita. Yule mwalimu babake akapata changamoto. Alipopata changamoto akazidiwa kabisa. Ambia bwana, usipompeleka hospitali huyu hata siku mbili tatu achukui. Tutaandika na kuhesabu mengine. Yule bwana akapambana kutafuta gari na nini, akapeleka hospitali ya rufaa ya mkoa. Alipofika pale vipimo na nini na nini na nini, akamwambia bwana, hapa mzee hautoboi. Hapa kutoboa, mtafute daktari fulani. Huyo daktari akuidhinishie barua ya rufaa. Kwa kwenye ile barua ya rufaa sahihi yake ni muhimu ili ukate rufaa kwenda hospitali kubwa, vinginevyo haiwezekani. Mzee wa watu hapo, gari limepaki hapo pembeni, anaenda nakimbia, agonga hivi mlango kuingia mule, ni ile sifuri aliyokuwa anaisema ndo anakutana nayo pale. Alafu sasa mbaya zaidi kwenye maisha tulionayo, ukifanya kitu kibaya wala hata hakina umuhimu wa kujitunza kwenye kumbukumbu zako. Lakini aliyetendewa hata ingekuwaje,